Kushikilia majibu yako. Lakini nitakuwa nazungumza zaidi juu ya kile ambacho tumekwisha kukiomba. Na kabla sijaanza kuenda ndani kidogo, nitumie nafasi hii ya dhati kabisa kushukuru na kuwapongeza Kanisa la Uzima katika Neno Tanzania nzima. Nilitumia fursa Jumapili, niliongea nikapongeza na kushukuru kwa ajili ya maaskofu wetu wa kanda pamoja na wachungaji wetu katika matawi yote pamoja na waamini na viongozi wetu wa kanisa mbalimbali kwa nafasi mbalimbali pamoja na washirika wote wa Kanisa la Uzima katika Neno kwa kuchukua nafasi ya kuomba maombi muhimu ambayo yanaleta faida kwa taifa zima. Tuliombea kwa ajili ya taifa, tuliomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya familia. Mambo mazuri tuliyaombea na tunaamini Mungu ametusikia. Na ninatumia Kanisa la Uzima katika Neno kuongea na taifa zima, kuongea na Afrika nzima, kuongea na ulimwengu mzima. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, asanteni sana kwa kuweza kujenga umoja katika kuomba. Asante sana Askofu Mkuu Msaidizi, Askofu Pudesiana Ndibalema pale Kigamboni kwa kazi nzuri. Ulikuwa ndio coordinator mzuri wa kuhakikisha wachungaji, maaskofu wote wanasimama kwenye zamu yao. Na kupongeza, Mungu akubariki sana. Lakini pia napongeza askofu wetu wa kule kanda za Nyanda za Juu Kusini, Sofia na Bi Sofia. Mungu akubariki kwa kuorganize vizuri na kufanya moto wa maombi kwenye matawi ya kule kote. Ubarikiwe sana Nabii Sofia. Asante sana Askofu Jeremiah kule kanda ya Kaskazini kwa kazi nzuri ya kukusanya watumishi wetu wa kule kanda ya Kaskazini na wakafanya maombi yaliyoleta tija, pamoja na wachungaji wetu mahiri kabisa, mchungaji wetu Alex pale Kiponza amekuwa hodari sana atakuweza kuposti na kuweza kutia moyo watu kwa neno la Bwana lenye mguso sana. Mungu akubariki sana mchungaji Alex kwa neema na ufunuo Bwana anaokupatia kuwa baraka kwa kanisa, si tu la Uzima katika Neno, lakini kwa mwili wa Kristo. Nashukuru sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi Bupe Kingu ambaye amekuwa baraka sana mama yetu, amekuwa kiongozi mzuri kuhakikisha kwamba wachungaji wote wanafuata nyayo za mama yetu mchungaji kiongozi Bupe Kingu, pamoja na wachungaji wasaidizi. Na wapongeza pia mchungaji Susan Anthony na mchungaji Aishi. Hongereni na Mungu awabariki sana. Lakini pia anazidi kuwapongeza mchungaji Matayo, mchungaji Kimemile, mchungaji Msigwa, mchungaji Ellen, mchungaji Morgan na wengine wengi sana. Kwa hiyo nitanguliza pongezi hizo, nimefurahi sana kama kiongozi wenu. Mungu awabariki, ainue maisha yenu na huduma zenu, kwa kuwa mlisimama kuona kwamba kanisa linapata baraka. Vizuri. Sasa baada ya pongezi na shukrani hizo, nataka niseme shikilia majibu. Shikilia majibu. Maandiko inasema kitabu cha Ufunuo kwamba shika sana ulicho nacho ili adui asije akatwaa taji yako. Maana yake lazima ujue unacho nini, ni kipi unachomiliki. Maombi ni lazima ufike mahala ambako unathibitika moyoni mwako na akilini mwako ya kwamba uliyoyaomba umeshapokea, na kama umeshapokea una wajibu wa kushikilia, wa kulinda, wa kutunza majibu hayo ili adui asije akakuibia. Na ndiyo maana leo Nataka kuonyesha ya kwamba Mungu ameshajibu maombi na ataendelea kujibu mambo yote ambayo tutaendelea kumuomba Bwana. Hivi Bwana ameshajibu kwenye mambo yaliyokuwa mazito ya maishani mwako, mambo yaliyokuwa magumu kwenye kanisa lako hapo ulipo, mahitaji ya kanisa husika, mahitaji ya familia, mahitaji ya kitaifa, mahitaji ya kibinafsi, iwe ni ya afya, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya kazi, iwe ni ya elimu. Bwana amejibu. Je, unafahamu ya kwamba Bwana amejibu? Laiti usipojua kwamba Bwana ameshajibu, huwezi kushikilia, huwezi kushikilia. Sasa mimi nitakuonyesha kwanza misingi ambayo inaruhusu kujibiwa na Mungu, halafu ndipo utaweza kuelewa vizuri jinsi utatumia kanuni hii kwenye maombi yako mengine yoyote. Hii kanuni utaitumia kwenye maombi yako binafsi, maombi yako ya kifamilia, maombi ya kikundi, maombi ya mapatano. Na leo tutaongelea zaidi ile eneo la maombi ya mapatano, sababu tulikuwa na maombi ya mapatano. Nitaongelea jinsi Mungu anavyojihusisha na anavyojibu watu wanapopatana kwa ajili ya kuombea jambo fulani. Katika kitabu cha Luka, nataka huo ndio ufunguo wetu wa kwanza. Luka sura ya 11 mstari ule wa 9 hadi wa 13. Hapo ndipo nataka niweke kama ufunguo wa majibu ya maombi. Mungu hapo anasema, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupewa, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Kwani ni nani kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Tazameni basi ninyi ambao ni wanadamu tu mwenye mapungufu, mnaotenda maovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, sembuse Baba yenu aliye mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Nisikilize vizuri, nataka nichukue vipengele vitatu kwa kifupi. Ombeni mtapewa. Omba upewe, kwa maana kila aombaye hupewa. Kwani ni nani kwenu aliye baba akiomba mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Akimwomba samaki atampa nyoka? Akiomba yai atampa nge? Ni nani? Maana yake ufunguo ni kuomba upewe, sio unyimwe. Omba upewe, upewe. Kwa hiyo tumeomba, tumepewa. Hilo eneo la pili la tafuteni nitaeleza siku nyingine, na bisheni nitaeleza siku nyingine. Lakini leo sitaki nibaki hapo, maana hilo ni somo lingine zuri sana. Lakini nataka nibaki tu pale, ombeni nanyi mutapewa. Kwa hiyo lazima wewe uthibitike, maana imani inajenga hakika, inaondoa mashaka yoyote, hofu yoyote, wasiwasi wote. Inasema omba upewe. Kwa hiyo wewe umepewa, mimi nimepewa, sisi tumepewa. Hiyo ni jambo la hakika. Ombeni nanyi mupewe, kwa maana kila ombaye hupewa. Kwani sisi tumeomba? Ndio, tumeomba. Kwa kuwa tumeomba, tumeshapewa, tumeshapewa. Ndio maana nikasema nimeweka kichwa cha somo la leo kwamba shikilia majibu. Maana kama umeshapewa, shikilia majibu.
Ng'ang'ania hayo majibu, adui asije akaitwaa taji yako, maana umeshapewa majibu, ni ya kwako. Miliki hayo majibu. Na mahala pengine neno la Bwana linasema vizuri zaidi ya kwamba yoyote muyaombayo katika sala, aminini ya kwamba mmeyapokea. Neno yoyote, tumepewa uhuru. Maana ya yoyote ni kwamba tumewekewa nafasi ya wewe ujaze yoyote yako ni ipi na yoyote yangu ni ipi. Yoyote yangu inawezekana mimi mahitaji yangu hayalingani na ya kwako. Unajaza kwenye neno yoyote ni yale unayoyataka. Kwa hiyo ninaamini tulibeba taifa letu, tuliomba. Tuliomba kwa ajili ya kanisa, tuliomba. Tuliomba kwa ajili ya uchumi, tuliomba. Tuliomba kwa ajili ya afya za watu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mambo makubwa mazuri kwa maisha ya Watanzania, Afrika na ulimwengu. Lakini pia tuliomba kwa maisha ya mtu mmoja mmoja binafsi. Lazima hatima yako itimie, kwa sababu Mungu amekuleta duniani kwa kusudi maalum, na hilo kusudi tunataka lazima litimie. Yoyote muyaombayo mkiamini, tunaamini, aminini mmeyapokea. Ombeni nanyi mtapewa, ombeni mpewe. Tumeshapewa, tunaamini tumeshapewa, tunaamini tunamiliki, tunaamini ni ya kwetu, tuna hati miliki ya majibu yetu. Na sasa hapo ninataka niongezee neno la kusaidia. Anaposema hiyo ni Marko 11 mstari wa 24, inaposema yoyote myaombayo aminini ya kwamba mmeyapokea, mmeyapokea nayo yatakuwa yenu. Sasa unaona anasema aminini ya kwamba mmeyapokea, tayari ni ya kwako hayo, tayari ni ya miliki. Bi yake inaongea kitu kingine hapo ambayo ni cha muhimu kukielewa. Bi yake inasema hivi, nayo yatakuwa yenu. Unaona neno hapo, kuna vitu wale wasomi wa Kiswahili au Kiingereza hapo kuna present tense au present perfect tense imetumika, na kuna future tense, yaani wakati uliopo, wakati uliopo mtimilifu na wakati ujao. Kwa hapo kuna siri hapo. Wakati uliopo maana yake tumeshapokea immediately, punde tunapoomba tumeshamilikishwa. Na hiyo ndio imani. Imani unapewa pale unapoomba, unapokea. Upokei baadaye, upokei kesho, unapokea unapoamini imekuwa yako. Ndio inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, ni bayana, yanakuwa wazi, yanakuwa wazi wazi ya mambo yasiyoonekana. Biblia ya Kiswahili inasema basi imani ni kuwa na hakika, lakini Kiingereza inataja neno substance, mambo. Substance ni vitu, vitu ambavyo vipo halisi, unamilikishwa. Kwa hiyo sasa anasema nayo yatakuwa, maana yake sasa hapo ni udhihirisho. Udhihirisho sasa kuja mwilini ndio unasubiri matumaini. Maana yake unapokea rohoni, unamiliki rohoni, halafu baadaye yanakuja kutokea mwilini kabisa kabisa. Kama ni pesa unazikamata, kama ni magari, kama ni nyumba, kama ni kitu chochote unakishika. Sasa hapo ndipo unatakiwa ujue jinsi ya kushikilia rohoni, usipoteze. Maana inawezekana umeshajibiwa, lakini ukakuta bado na changamoto ya pesa, bado na changamoto ya afya, bado mambo hayajabadilika kwa jinsi ya mwili. Hapo ndipo watu huwa hawaelewi, na wakati hawaelewi wanasema kumbe jambo hili bado halijafanikiwa, kumbe Bwana hajanijibu. Na matokeo yake shetani linakuibia, unaachilia kile ulichokuwa umepewa, unakiachilia. Ndio anasema shika sana ulicho nacho, ili yule adui asije akakunyang'anya, kwa sababu yeye atakuja kuonyesha mapungufu yaliyokuzunguka, shida ambazo bado zipo, atakuonyesha hali ambayo haijabadilika kwa nje, Atakuonyesha mbona ulikuwa huna kazi na kazi bado huna, mbona uliomba upate mke na bado hujapata, mbona uliomba upate kitu fulani na bado huna. Kwa hiyo shetani huwa linaonyesha mambo yanayoonekana, lakini lazima kwanza wewe ushikilie vitu katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ukishikilia vinakuwa vya kwako, na ulimwengu wa mwili vinakuja navyo vitakuwa vya kwako kwa uhalisia. Haleluya, ni hakika. Sasa ninapokuambia shika sana ulichopokea kwa maombi, maana yake tunataka tukubaliane, Mungu ametujibu. Mungu amejibu maombi yako. Hata wewe ambaye ni mara ya kwanza kunitazama leo, sisi tulishaomba kwa ajili yako. Kazi yako ni kusema hata mimi ingawa sikuwepo nimeshajibiwa, hata mimi ingawa sikuomba nimepokea. Maana tuliombea watu wote, tuliombea familia zote, tuliombea madhehebu yote, tulimwombea rais, tukaombea viongozi wetu, tukaombea huduma zote, tuliomba kwa ajili ya watu wote, nchi yetu, tuliomba kwa ajili ya Afrika, tuliomba. Kwa hiyo haya maombi sio ya uchoyo, ni maombi ya kila mtu. Yaani wewe hata kama ukuomba, chukua, sema na mimi nimepokea, nimepokea. Maana kama sisi Yesu peke yake alikufa msalabani, mbona tunasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi? Tunasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, na uhai nilionao si wangu, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ina maana sisi tunajiona tumesulubiwa pamoja na Kristo. Ni lini tulienda msalabani kusulubiwa? Kwa sababu ni jambo la imani. Yesu aliposulubiwa, ingawa sisi hatukusulubiwa, na sisi tunachukua imani, tunasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, na uhai nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu asinitaabishe, nimebeba chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu, nimebeba utukufu wa Yesu Kristo, nimebeba ule ushindi, nimebeba ile taji ya kifalme, mamlaka ya kifalme. Kwa hiyo unaponiona natembea, ni Yesu anatembea duniani kupitia mimi, na nilikufa pamoja na Kristo, nikazikwa pamoja naye, na nimefufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Na ndio maana nasema tulikufa msalabani pamoja naye kwa imani, tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na tukafufuka. Kwa hiyo sisi ni washindi na zaidi ya washindi, sisi ni watawala, sisi tuna mamlaka ndani yetu, tunatembea na mfalme. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue hilo, ili adui asikubabaishe. Maisha yamebadilika, wewe unaenda kushuhudia ukurasa mpya kabisa. Maana hapa nilipo ninaachilia neema maalum inayokuingizia imani ya kukubali majibu ya maombi. Hata pale utakapokuwa ukiomba wewe mwenyewe utaamini na utakubali Mungu anajibu. Hii neema ambayo Mungu amenipa kama mtume wake wa kizazi hiki, neema hii naihamishia kwako, nikiondoa hofu zote, mashaka yote, wasiwasi wote, na mambo ya hofu ya waganga na wachawi, na mambo ya kuona kwamba nitashindwa, na yafuta. Na panda mbegu ya imani, na panda mbegu ya kupokea majibu. Maana omba utapewa, unapewa, hautapewa jiwe. Wewe umeshapewa samaki, unapewa mkate. Yaani hapo naweka vizuri kabisa. Umeomba nini? Uliomba jiwe? No, tumeomba mkate, tumepewa mkate. Maana ninyi mlio wanadamu, mtoto wako akikuomba mkate, tunampa kitu cha kula, hatumpi jiwe. Mtoto akiomba samaki, hatumletei mauti, hatumletei sumu, hatumletei nyoka, tunaleta samaki. Mtoto akiomba mayai, hatuleti uchungu, maumivu nje, tunamletea mayai. Ndio nataka ushikilie hivyo. Shetani ni muongo na baba wa uongo. Anataka wewe uamini ya kwamba mambo yako ulivyoomba ni sumu, nyoka ndio zinakuja. Yaani umeomba mazuri lakini unafikiri nyoka ndio zinakuja, nge ndio zinakuja, mawe ndio yanakuja. Hakuna mawe, hakuna mawe.
Mkate, chukua mkate wako. Mkate wako ni lile ombi lako. Kama ulitaka watoto, chukua. Kama ulitaka mume, chukua. Kama ulitaka mke, chukua. Ulitaka uchumi mzuri, chukua. Ulitaka afya safi, chukua. Unataka maisha marefu, chukua. Unataka maendeleo fulani, chukua. Unataka cheo, chukua cheo chako. Unataka kiwanja, beba kiwanja. Unataka ujenzi wa nyumba nzuri, pokea nyumba. Wataka na usafiri, na wewe una haki ya kusafiri na usafiri. Wewe imani yako tu, sijui ni bodaboda, bajaji au gari, vyote ni vyetu. Pokea. Mungu ulichomuomba amekupa na kuondolea mashaka. Ondoa mashaka. Hautapewa nge, hautapewa nyoka, hatupewi mawe. Tumepewa mikate, tumepewa samaki, tumepewa mayai. Maana yake kile ulichoomba, yoyote ni nini? Yoyote yako, yoyote yako mimi ni nini? Weka, jaza mwenyewe. Kama yoyote yako ni afya, vimbe zinaondoka, vimbe zinaondoka, kansa inaondoka, TB inaondoka, virusi vinaondoka, magonjwa ya moyo inaondoka, pressure zinaondoka, magonjwa ya ini yanaondoka, figo zinapona, mifupa inapona, uti wa mgongo unapona, yani unaponywa viungo vyote, ubongo wako unaponywa, meno inaponywa, mishipa inaponywa, damu zinaponywa, hata nyama za mwili wako zinaponywa, unafunguliwa, ndoa yako inaponywa, watoto wako wanaponywa, mahusiano ya jamii yanakuwa mazuri, unapata kibali, unakubalika mbele ya Mungu na wanadamu, utaanza kupendwa, vipawa vinakuja, karama zinakuja. Pokea karama, pokea vipawa, pokea uwezo wa ubunifu, pokea biashara, pokea kazi nzuri, pokea miradi, pokea ushindi dhidi ya waganga na wachawi na mizimu, dhidi ya laana. Umevuka laana, unavuka vizuizi vya wachawi, unavuka vizuizi vya waganga, unavuka vizuizi vya mizimu, unavuka laana na mikosi yote, mitego yoyote iliyotegwa mbele yako, unavuka kwa jina la Yesu, unaenda mbele kwa jina la Yesu. Maendeleo ni hakika kwako. Waliotengeneza magereza watakushangaa ukienda juu, maana Bwana amekujibu maombi, Bwana ametenda miujiza. Hayo ndiyo Bwana aliyotutendea katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize mpendwa wangu, wewe ndio wa thamani kabisa, ni wewe ndio wa thamani. Yaani kama Mungu angetaka kuleta majibu, angeleta tu majibu kwa ajili yako peke yako duniani, peke yako. Yaani ujione hivyo, usijiweke kama ni kwa sababu tuko wengi. No, ni wewe tu peke yako. Kama Mungu Yesu angekufa msalabani kwa ajili yako peke yako, peke yako, yaani wewe ni wa thamani sana, yaani ni wa thamani bila kawaida. Ndio maana Yesu akasema mtu akiwa na kondoo 100 alafu mmoja akapotea, yule mmoja anamtafuta, anaacha wale 99. Kwa nini? Yule aliyepotea ni wa thamani sana. Yule mtu mgonjwa kwa Mungu ni wa thamani sana. Mungu anahakikisha huo ugonjwa unaokuhuzunisha unaondoka. Mungu anahakikisha hilo jambo linalokuuliza na kukufanya uhuzunike na kuomboleza linakoma. Yaani Mungu anahusika na anajali machozi yako, anajali maumivu yako wewe binafsi, anajali maombolezo yako. Wengine hawaelewi maumivu yako, kile unachopitia ni wewe unajua. Mungu anajali. Kwa hiyo Mungu hata kama wengine wote hawajali, Mungu anajali. Na wewe uamini hivyo. Yule mama aliyetokwa damu miaka 12, watu walimsonga Yesu kwenye mkutano mkubwa wakishangilia mahubiri yake, lakini watu wengi leo wanashangilia mahubiri, wanashangilia na ni jambo zuri sana. Hata hapo unaweza kuwa unanishangilia, unasema mtumishi, weka nyundo, gonga, endelea, safi, amina, good, thank you so much, nakushukuru kwa kunitia moyo namna hiyo. Lakini kumbuka kuna mtu ana shida, hahitaji kushangilia namna hiyo, anataka tatizo liondoke. Watu walimzunguka Yesu, walimsonga songa, lakini mtu mmoja alikuwa ana hali ya mauti, ametumia pesa zote, mali zote, ameenda hospitali zote, amekopa na mikopo, hali yake haikuwa si, ilikuwa ni hali mbaya. Mwanamke huyu Ndipo yeye alipoweka nia akasema, majibu yangu yako kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, alikogusa mavazi yake, alipomgusa mavazi yake, kuna kitu kilimtoka Yesu. Nataka nguvu iliyo ndani yangu itoke ikujie wewe. Wengine wanachukua mahubiri kama furaha fulani, kama mhubiri anayehubiri vizuri, kama mtumishi anayehubiri neno zuri, lakini kuna mtu mwenye shida haangalii mahubiri ni mazuri, anataka majibu. Huyu mwanamke hakuvutiwa na mahubiri, alitaka majibu. Mahubiri mazuri, asante mhubiri, asante mhubiri, umehubiri vizuri, lakini majibu ndiyo nataka. Mahubiri mazuri yaniache na shida siyataki. Mahubiri mazuri yaniache na kufa siyataki. Nataka majibu. Huyu mwanamke hakutaka mahubiri mazuri, alitaka majibu, ndipo alipokea. Kuna kitu alichota. Yesu akasema, nani amechukua uponyaji bila kuniuliza? Kuna self service, chukua unachotaka hata kabla hujaniambia hitaji lako. Yaani wewe chukua, unapowaza kubeba kile unaamini, chukua, na umeshapewa tayari. Ndipo mwanamke akatokea akaambiwa, mwanangu, imani yako imekutendea miujiza, imani yako imekupatia, umepata connection. Mhubiri ni connection, mimi ni connection yako, mimi ni connector. Unapojiconnect na neno hili unachukua vitu vya Mungu, maana hiki ni kinywa cha Bwana kinaonena neno la Bwana. Mahali pengine Wakorintho wa pili sura ya 5 inasema kana kwamba Mungu anazungumza kupitia vinywa vyetu akisihi, ili kwamba msipokee neno la Bwana bure. Maana yake Mungu anasihi, anazungumza, anawaambia wanangu, nisikilizeni mimi mkaokolewe. Mimi ni mwaminifu, sijawatelekeza, ninawajali. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ninawalisha, nitawalinda. Anaongea, sijakuacha mwanangu, haya mapito nipo na wewe, uko kwenye taabu, lakini nitakutoa. Usiogope mwanangu, wewe ni wa thamani kwangu. Anayekugusa amegusa mboni ya jicho langu. Mimi nitakuinua, nitakustawisha, nitakufikisha kwenye hatima yako, nitakupeleka mahali pa juu. Usiangalie vizuizi vilivyo mbele yako. Hayo ndio Bwana anayenena kwa ajili yako, na wewe jichotee baraka hii ya Bwana. Sasa angalia kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 hadi wa 20. Hapo ndipo tulikaa watendakazi, watumishi wake Bwana, yaani mwenye nguvu na yule mdhaifu, wote tunakubaliwa na Bwana. Yaani awe ni askofu, awe ni mtume, awe nabii, mchungaji, mzee wa kanisa, muumini, wote tulikubaliana tukapatana, na Mungu akaweka vitu vya pekee sana hapa. Nataka niviweke kwa uzuri na uvione, ili uweze kushikilia majibu yako, hata yale ambayo umejiombeaga mwenyewe, hata yale uliombeana na wengine na umetoaga na sadaka, ujue Mungu ameshakujibu, alishajibu maombi yako. Shikilia, shetani asikuibie hilo jibu ambalo tayari umeshajibiwa wewe, tayari umeshajibiwa. Hapa inasema hivi, Yesu anasema yeyote atakaye mtakapofunga, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Maana yake ni wajibu wetu kuamua nini tukikataa. Ni wajibu wangu, ni wako, sisi kuamua nini hatutaki. Tukisema hii no, itakuwa no. Tukisema hii hapana, itakuwa hapana. Tukisema jambo hili kwa taifa letu hapana, itakuwa hapana. Tukisema jambo hili kwenye kanisa letu hapana, itakuwa hapana. Tukisema jambo hili kwenye ndoa zetu hapana, itakuwa hapana. Tukisema jambo hili kwa watoto wetu hapana, itakuwa hapana. Lolote tutakalo lifunga duniani, maana tutakalo lizuia, tutakalo likataa, tunafunga. Ndivyo na mbingu inasema, na mimi huku mbinguni nitakubaliana nanyi, litakuwa limefungwa. Tunafunga nini leo? Tafuta mambo, funga mambo fulani, maana yake ni kuzuia mambo fulani, kusema hii moja hapana, andika mambo fulani, sema hii hapana, hii hapana, kufa kabla ya miaka yangu hapana, utasa hapana, kutoolewa hapana, kutooa hapana, kuwa maskini hapana, kutojenga nyumba hapana. Hakika hapana yako ndio hapana ya Mungu. Hapo wanasema Na yoyote mtakayofungulia duniani na huko juu itaruhusiwa. Tunafungulia nini? Sasa shida ni kwamba tunafungulia mabaya, tunafunga mazuri. Wewe kwa sababu ni shetani inatutisha, inatuambia sisi ni masikini, sisi ni fukara kabisa, tutakufa mapema, mambo yetu yamekwama, hatutaendelea, sisi ni watu tusio na heshima, sisi ni watu wa kuaibika, sisi ni watu wa kupuuzwa, sisi ni watu wa hoi, wa kuhurumiwa tu. Ndio tumepangiwa hayo na tunayafungulia hayo. Tunabaki tukihurumia, tukijihurumia, mtu aje kutuhurumia, aje kutupatia shilingi 1 2 3, lakini tunafungulia mabaya, tunafunga yale mabaraka. Mungu anasema utakuwa kichwa, tunafunga. Mungu anasema nitakustawisha kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, milango yako itakuwa wazi mchana na usiku. Mungu anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Mungu anasema mi fedha ni mali yangu na dhahabu ni yangu, nimekupa wewe, ndio una msimamizi wangu, unatawala kwa niaba yangu. Tunasema hivyo si vyetu, tunavikataa. Tunafungulia umaskini, tunasema umaskini ndio wetu, magonjwa ndio yetu, uziki. Wewe ndio unaamua, ni sisi tunaamua tumefunga nini na tunafungulia nini. Hisi tulifunga kwa maombi haya, tumefunga kazi za shetani, tumefunga umaskini, tumefunga magonjwa, tumefunga hali ya kutoongezeka. Makanisa yetu yatalipuka kwa miujiza, ishara na maajabu. Makanisa yetu yalikuwa ni kituo cha rufaa, watu kupona, kufunguka, miujiza, wafu wanafufuka, viwete wanatembea, miujiza inaenda kuonekana kwa nguvu za kipekee ndani ya waaminio, si tu wachungaji peke yake. Yaani hiyo tumefungulia, tumeita miujiza, tumeita uchumi wa Bwana, tumeita fedha, tumeita mali, mahusiano mazuri, tumeita furaha na amani na upendo, tumeita ulinzi na usalama, tumeita maisha marefu. Yaani hayo tumeyafungulia, yameshakuwa ya kwetu, hakuna kutunyang'anya, maana ndiyo sehemu yetu. Lazima ushikilie kabisa, ulichofunga ni kipi, ulichofungulia ni kipi. Kataa huzuni, kataa fadhaa, kataa maombolezo, shikilia furaha. Wewe ni wa kufurahi siku zote, furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Oh, haleluya, furahi katika Bwana, maana Bwana amesimama upande wetu. Shetani hana nguvu yoyote ya kuzuia mema. Mema ndio huleta furaha. Sikiliza mpendwa mtazamaji wangu, mstari ule wa 19 ndio muhimu sana. Anasema hivi, maana walipo wawili, watu wawili wenu, amini nawaambia, wawili wenu wakipatana hapa duniani. Kwani sisi tuko wapi? Tuko duniani. Kwa hiyo sifa tunayo. Wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote, lolote maana tunachagua wenyewe, watakaoliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni, watapewa. Umeelewa hiyo? Jambo wawili wenu, amini, maana hakika nawaambia, hakika nawaambia. Yesu anasema hakika nawaambia, wawili wenu watakapopatana hapa duniani, sio mbinguni, hapa duniani. Hiyo sifa tunayo, tulipatana, tuko duniani. Alafu wakapatana, wakaomba lolote, wakapatana kwa jambo lolote, wakapatana kwa jambo lolote, wakaomba, watatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Sisi tunakiri, tumeshapokea, tunasema tulipatana, tulipatana hapa duniani, tuliomba hapa duniani. Kwa hiyo tunakubaliana na neno la Kristo Yesu kwamba tumepewa na Baba yetu, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi niko hapo hapo katikati yao. Yesu yupo kati yetu. Kwenye mapatano Yesu anajiunga na sisi, ni Yesu anaomba na sisi, yaani yupo ndani yetu. Na kumbuka Yesu alisema, Baba, nakushukuru kwa sababu najua unanisikia, najua siku zote unanisikia. Wakati namfufua Lazaro, Yesu siku zote huwa anajibiwa. Yesu siku zote huwa anajibiwa. Ndio maana anasema, najua Baba siku zote unanisikia, siku zote unanijibu.
Kwa hiyo anaposema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu na mimi niko hapo hapo, maana yake nini? Yesu anaomba katika kupitia sisi. Ndio maana akasema hivi, ombeni kwa jina langu mpewe. Hatuombi kwa majina yetu, hauombi kwa jina la Kingu. Kwa ukiomba kwa jina la Yesu, maana yake ni Yesu mwenyewe anaomba kupitia kinywa chetu. Kwa kuwa Yesu anapewa wakati wowote, ukitumia tu jina la Yesu, maana yake ni Yesu anaagiza kitu kije kwako. Ni Yesu anamwambia Baba, tupatie hapa duniani, kwa kuwa mwili wangu ni huyu anayeomba. Kwa hiyo Yesu anaomba katika sisi. Yesu hanyimwagi majibu. Yesu hajawahi kunyimwa, kwa sababu sisi ni mwili wake, yeye ni kichwa. Kwa hiyo sisi tumeshajibiwa. Mungu akupe furaha usiku wa leo. Mungu akupe amani. Hebu sherehekea majibu yako. Shikilia maombi majibu yako. Shikilia hata kama unasikia maumivu, yacheke maumivu. Yacheke maumivu. Cheka hiyo kodi usiyojua utapata wapi hela. Cheka hiyo hali usiyojua utapata wapi mtaji. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ayubu 7:22, anasema wewe utayacheka maangamizo na njaa. Maana yake yacheke matatizo, mcheke Goliati, cheka jangwa, cheka hali hiyo, icheke, maana kwenye jangwa itatokea mito, maana kwenye msitu itatokea baraka. Kila kitu kiko kivizuri tu. Shetani hana nguvu yoyote, ni muongo na baba uongo. Kwa hiyo tumepatana, kanisa la uzima katika neno, tumepatana kwa niaba ya Watanzania wote, tukasema tunamwombea rais wetu, tukasema tunahakikisha rais wetu analindwa na Mungu, anapewa hekima, anapewa uwezo, afya njema. Tumemwombea rais. Ngoja niwaambie wapendwa, unajua mimi ni mtume na naongea hapa katika roho kabisa, mnisikilize. Najua tunaenda tuko kwenye mazingira ya mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uko mbele yetu. Lakini najua heka heka zilizoko katika jamii, katika vyama vya siasa. Unajua kuna maneno mengi yanaendelea. Lakini nisikilize vizuri. Rais wetu ni nembo ya taifa. Ni vizuri uheshimu kiti cha rais. Unajua watu wengine hujisahau. Wengine wanasema maneno makali sana kwa ajili ya ukisema kiti, kile kiti ni kimepewa hadhi na heshima. Tumlinde rais kwa maombi. Rais anapitia mambo magumu sana. Anapowaza juu ya taifa, hali inayoendelea. Yeye ni yeye fikiria mko ni wewe. Ni sio jambo dogo, ni jambo kubwa muhimu sana. Unaweza usielewe hiyo kitu ninachosema. Ukaangalia tu pande mmoja. Kukaa pale ukiangalia wananchi milioni zaidi ya 60 wanaongea hiki wanaongea hiki. Unahitaji utulivu wa dhati kwa hali ya juu. Sasa na ukipata bahati mbaya machawa washauri wabaya yanakuvuruga. Kwa lazima Mungu ampe ulinzi wa pekee. Roho Mtakatifu amsaidie. Tunamtumia malaika ili ushauri wa kipepo akatae, washauri wa machawa wakatae, ili Mungu amsaidie aweze kulinganisha taifa libaki moja, vyama vyote vya siasa vishirikishwe kwa upendo, taifa libaki moja, kama ambavyo alikuja na R4. Hizo R4 alikuja nazo nzuri. Tumuombee rais wetu, tuombee wasaidizi wake. Tunataka uelewe, hapana kuongea neno ni kashfa kwa rais. Ni muhimu sana ujue Mungu anabariki baraka, yeye ndiye mabadiliko yoyote lazima yasimamiwe. Huwezi usiposimamia mabadiliko inakuwa ni vurugu. Angalia mataifa ambayo yamekosa usimamizi. Alisema kama Mwalimu Nyerere, mabadiliko yataletwa na viongozi walioko madarakani. Lazima waone kwamba nisipoleta mabadiliko, mabadiliko yatalazimisha. Unajua mabadiliko yakikulazimisha, unaenda kufanya vitu ambavyo hukutaka. Lakini ukitaka mabadiliko yasikuendeshe, yachukue uyatawale wewe, halafu yabadilishe. Hiyo ndio hekima. Na tuombe hivyo taifa letu. Naamini kuna watu wazuri, wazee wenye hekima, wenye busara. Mungu amelilinda taifa hili, na sisi tunaliombea. Tunaamini taifa litabaki moja. Nabii ni nyingi, lakini nasema sisi tunaamini Mungu wetu alilinde taifa letu. Hatutaki damu zimwagike, Hatutaki watu wauawe, hatutaki watu watekwe, hatutaki. Na tumesema kwa maombi, na tumesema kwa maombi, na ole wanaotenda uovu. Sisi maombi yetu ni fire. Sisi maombi yetu ni fire. Sisi maanake hatujakaa kisiasa. Sisi tuko kwa Yesu, ni fire. Yeyote anayefanya uovu atafagiwa, kwa sababu maombi yetu yamejibiwa. Sasa nimeongea kwenye taifa hapo kidogo, kwa sababu kwa kweli kuna mambo yanaendelea ambayo yanaumiza. Na sisi tunaamini viongozi wetu na jeshi letu liko na uwezo wa kukomesha lolote lile. Tunaliombea jeshi, tunaombea viongozi, tunaombea jeshi letu, tunaliombea, tunaombea polisi wetu, tunaombea, tunahakikisha hao ndio wanapewa dhamana ya kuhakikisha usalama wetu. Tunalala vizuri. Hata mimi hapa nahubiri kwa sababu huko nje kuna usalama, lakini kama hamna usalama nafikiri nitahubiri hapa. Kwa hiyo lazima tuombe ili chokochoko zozote zinazotaka kutuletea uchafu zifagiwe. Kama kuna sumu, kuna chembe chembe zozote za virusi vinapenya penya huku, vinajificha ficha huku. Oh, maombi haya watafagiwa, wengine watakauka hapo hapo, wataamka kesho maiti. Yaani siseme maneno magumu. Maana yake sisi ni maombi tu. Ngoja nikakuonyesha kidogo hapo. Nakuonyesha sasa hivi hapa. Sasa hivi nakuonyesha kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12. Ulitokea jambo kama hili. Nasema maombi ya mapatano. Mapatano wapendwa, yana nguvu. Na unajua shida iliyopo leo, sisi watumishi, Mungu atusamehe, tumetenda dhambi sana. Dhambi si tu dhambi ya hizo ambazo unazijua wewe, lakini dhambi ya kuacha kufanya mapenzi yake. Mapenzi yake nini? Kuomba kwa usahihi. Tunajipendekeza kwa watawala ili watu watupende. Hiyo ni hatari sana. Sasa hiyo ndio dhambi yetu tunayoifanya sisi watumishi, kujipendekeza. Sasa angalia hapa, ilitakiwa watu waombe kwa Mungu walete msaada. Kanisa lilipopatana, walipopatana kweli kweli, kulitokea hali mbaya sana. Historia inasema uamsho ulikuwa umepamba moto. Ndio kwanza watumishi kama kina Petro, Bwana alikuwa anawatumia kwa viwango vya kushangaza. Nikimchukua mfano mmoja tu, Petro. Petro huyo alifikia mahala akawa majibu ya wanaoteseka, wanaumia, wenye dhiki, waliokosa msaada. Ilibidi watu waweke wagonjwa barabarani ili Petro akijua tu anapitia njia hii, wanaweka, akipita kivuli kikaponya watu. Yaani ilikuwa Mungu amewekeza ndani ya Petro majibu yale juu. Mungu alihakikisha Petro anakuwa majibu. Ukiangalia ile sura ya 9 ya 32, alienda mahali akamkuta kijana mmoja anaitwa, sijui ni kijana ile imetajwa tu, aliitwa Ainea. Alilala ugonjwa wa kupooza kwa miaka 8, hajawahi kuamka kitandani. Petro alipokwenda akamwambia Ainea, Kristo amekuponya, amka, jitandikie. Akaamka. Hiyo ni majibu ya pekee. Mtu kama huyo anahitajika sana, mtu anayeleta suluhu. Suluhu kama jina la rais wetu, analeta suluhisho, suluhu. Sasa baadaye akaenda, hiyo ilikuwa ni Linda, akaenda tena sehemu nyingine, akakuta kuna mtu mmoja Dorcas amekufa, akaambiwa njoo, akaenda akafufua. Mtu kama huyo anahitajika sana jamani. Yaani uamsho umewekwa ndani ya Petro, watu wakaanza kuponywa, yaani miujiza. Biblia inasema, hiyo sura ya 11 hiyo, sura ya 12 inasema panapo majira hayo hayo, maana kwenye wakati wa uamsho kama huo, kwenye utembezi mkubwa wa Mungu kama huo, kwenye upako kama huo, ndipo Herode akainuka akanyosha mikono yake akatenda mabaya kanisa, akaanza kulitenda kanisa mabaya, akaanza kuumiza watu, akaanza kutesa watu. Yaani katikati ya uamsho anawatesa watu. Na alipoona mateso yamenoga, watu wanakubali mateso, akakamata Yakobo ndugu yake Yohana, akachinjilia mbali kwa upanga. Watu wakasherehekea, watu wanauawa, wengine wanasherehekea. Ndugu yangu, Unapoona mtu anakufa unasherehekea, itakujia wewe. Muuaji naye anayechinja mwingine utachinjwa na wewe. Unaotenda usiotaka utendewe, usitendee wengine. Huyo Herode alichinja, akamchinja Yakobo, alafu akaendelea mbele, ndio akamkamata na mtumishi Petro. Petro aliyejaa uamsho. Wako watumishi hapo wananisikiliza, mmebeba nguvu za Mungu, majibu ya familia, majibu ya ukoo, majibu ya taifa, majibu ya kanisa. Wengine biashara zenu zimebeba majibu. Ili biashara yako itafadhili Injili, itafadhili ukoo wako, utafadhili watoto yatima na yajane. Lakini ni shetani inataka kuua biashara, inataka kufukuzisha kazi, inataka wengine. Kuna matumbo yamebeba kina Yohana Mbatizaji, kuna matumbo yamebeba kina Yesu, kuna matumbo yamebeba ya kina Isaka, kuna matumbo yamebeba wakina Samuel, yako matumbo yamebeba kina Yusufu, lakini yamefungwa, yanazuiliwa wasipate watoto. Nasema wapo, na hivyo lazima nguvu itashuka. Petro akakamatwa. Mstari wa 3, wa 4, Biblia inasema Herode akamkamata Petro akamweka gerezani. Unaona, mtu anayetegemewa, mtu anayesubiriwa, mtu anayehitajika amewekwa gerezani. Gerezani. Pesa yako imewekwa gerezani, elimu yako imewekwa gerezani, ndoa yako imewekwa gerezani. Kile kitu ambacho kinakupatia furaha, kinakupatia wengine furaha, kimewekwa gerezani. Lazima tukatae. Sasa angalia, Biblia inasema akamweka chini ya mikono ya vikosi vinne vyenye askari wanne wanne. Yaani jamaa kama vile gaidi vile. Yaani unamwekea kama vile sijui jambazi sugu. Umemwekea askari wanne wanne, vikosi vinne mara 16. Ukienda sura ya 5 Biblia inasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa ndio sisi likamwomba Mungu kwa ajili yake kwa juhudi kubwa. Sisi kanisa la Uzima katika Neno tukaona lazima tuombe Petro wetu, taifa letu, kanisa letu, watu wanaoteseka, ndoa, familia, lazima tuombe zitolewe. Haitoshi kulia peke yake, haitoshi kunung'unika. Sisi Uzima katika Neno tukasema lazima tuombe kwa ajili ya Petro wetu kwa juhudi kubwa, na tunaamini Petro lazima, Petro ameshatoka ulimwengu wa roho, tumeshamtoa. Pengine katika mwili inawezekana bado yuko gerezani kwako, labda kuna shida fulani, ugonjwa fulani bado uko hapo. Petro wetu tumeshamtoa gerezani. Sasa angalia mstari wa 6, inasema usiku ule alikuwa anafikiri kesho aje kumtoa ili amuue. Usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Hey! Yaani mpaka askari na wanaongea wanafanya kama wafungwa. Askari wamelala huku na huku, yeye kalala katikati. Na akafunga minyororo miwili miguuni na mikononi, na askari wengine wawili katika mbele ya mlango. Haitoshi, kumbuka ni malindo manne tumeona huko, vikosi vinne vinne. Halafu lindo la pili askari wanne tena, lindo la tatu askari wanne tena, lindo la nje ambalo ni geti la chuma askari wanne. Yaani wanalinda Petro asitoke. Na Petro si jambazi. Petro ni mleta ufumbuzi, ni mtetezi wa wanyonge, ni mponya wagonjwa, ni mfungua wafungwa. Petro ni mfufua wafu, alifufua Dorkasi. Hii huyo Petro ndio pongezo, lakini Petro sasa analindwa hivyo kama vile jambazi. Sikiliza. Biblia inasema malaika akasimama kando yake, nuru ikapiga chumbani, na aka nuru ipige pale kwenye chumba chako cha giza, nuru ipige kwenye vifungo vyako, ikapiga pale. Baadaye akamgusa Petro, akamwambia Petro, akashtuka, akamwambia inuka, jifunge. Wale walinzi wamelala pale pale, jifunge. Akaamka. Angalia vitu vinavyotokea. Akaambiwa vaa viatu. Kumbe alivuliwa viatu. Viatu ni mamlaka. Tumeambiwa kanyaga nyoka na nge. Kuna watu wameshaondolewa mamlaka. Lakini viatu pia ni mwendo. Alishaondolewa mwendo. Huwezi kwenda ambaye Bwana anakurudishia mwendo na kurudishia mwendo wa maendeleo kwa jina Yesu. Na kurudishia mamlaka ya kukanyaga tena nyoka na nge. Kwa ajili ya vaa tena viatu vyako ulishavua. Baadaye akamwambia sasa haya, akamwambia vaa nguo zako. Walimvua nguo zote, mtu amelala hapo katikati ya watu wawili. Kumbe na nguo zimevuliwa. Heshima yako imevuliwa pengine.
Afya imevuliwa, cheo kimevuliwa, yaani umevuliwa vitu vyote, umebaki ni hoi tabana. Vaa sasa heshima yako, vaa afya yako, vaa hekima yako. Tunakurudishia vilivyovuliwa na adui, vikarudishwa vyote. Petro vaa Bwana, malaika anakuvisha. Nasema taifa letu linavishwa tena hekima, linavishwa tena haki, haki itasimama, amani itasimama, upendo unasimama, mshikamano, umoja ulioasisiwa na viongozi wetu akina Mwalimu Nyerere. Tunapendana, hatuna ukabila, tuna mshikamano, hatuna ukabila wala udini. Taifa linarudi pamoja. Tunaamini. Vaeni upendo wapendwa, vaeni mshikamano wapendwa. Watanzania, rudieni pale pale, upendo wenu msiupoteze. Hiyo ndio akavishwa, akaambiwa sasa nifuate, acha wamelala hapo. Toka hapo ulipo, mapepo yabaki hapo hapo, majini yabaki hapo hapo, Mungu yabaki hapo. Akatoka mwanaume Petro, akatoka na walinzi wamebaki hapo hapo. Wakalindo la kwanza, lindo la pili, la tatu, matokeo yake akaenda mbele mpaka akaenda kwa waombaji. Nataka nikwambie sisi kanisa la Uzima katika Neno tuliyaomba yote, Bwana anabisha hodi, majibu yanabisha hodi, yafungulie, fungua, ndazabisheni nanyi mtafunguliwa. Majibu yanabisha hodi, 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 yanakuja, yako hapo hapo, fungua, fungua mlango, yako hapo hapo, unayotaka yako hapo hapo, unayochukua leo, unayochukua leo, yameshakuja, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, yameshakuja, fungua mlango yachukue kwa jina la Yesu. Waombaji walishangaa majibu yalivyokuja haraka hivyo. Ndivyo Bwana anamshangaza kanisa la Uzima katika Neno. Tunaenda kuona maelfu elfu, tunaona kuona nguvu ya utajiri. Kanisa hili ni kati ya makanisa matajiri, lakini na makanisa mengine yote yanayoomba na watumishi wote na washirika wote, waaminio wote, bila kujali ni dhehebu gani, kila anayemwamini Yesu anaenda kuinuka. Upako huu haubagui, si wa Uzima katika Neno. Huu ni upako wa kanisa zima, mwili wa Kristo popote walipo, Tanzania, Afrika na dunia yote. Kila anayeamini apewe katika Yesu. Nisikilize mstari wa 17, Petro akawaambia jamani, nyamazeni. Akawaeleza jinsi Mungu alivyotumia malaika kumtoa katika gereza. Halafu sasa angalia mstari wa 18 na 19. Biblia inasema wale walinzi walifadhaika kumkosa Petro. Wale amka asubuhi. Bwana tuombe. Sijui neno hilo vizuri au nisiseme, nione nisiseme. Maana pengine ni tusi lakini sijui kama ni tusi. Lakini nilitaka kusema hao washenzi sana. Walikuwa wamemkalisha hapo. Sasa sijui neno ni tusi. Lakini kote na mbali. Wakabaki hapo hapo. Petro akaondoka. Na naona nataka hawa washenzi wabaki hapo, mapepo wale wabaki hapo, toke hapo kwenye shida. Sasa angalia mstari ule wa 19 ni Herode akatafuta Petro kwa bidii. Alipomkosa akaua wote. Askari wakaua wote. Si ameua wale askari na yeye anakufa. Mstari wa 23. Soma sasa ndugu yangu. Mstari wa 23 na 24 tunamaliza hapo, tumemaliza.
Mara malaika wa Bwana akampiga,
Na huyo malaika wa Bwana akampiga huyo Herode, Hakumpa Bwana utukufu, alileta maangamizi, aliwaliza watu, Chango akamla.
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango,
Sasa chango utatafsiri nini?
akatokwa na roho.
Akatokwa roho. Ndio nilisema yeyote anayeagiza watu wauawe atatokwa na roho. Atatokwa na roho. Hii ni nguvu ya mbinguni. Wewe ni damu na nyama, usifikiri wewe ni mtu wa milele. Utatoka, lazima ubadilike. Endelea mstari.
Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Neno la Bwana likazidi. Kumbe Herode alikuwa kizuizi cha neno la Bwana. Lazima neno lipambe moto. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Tumepokea majibu, shikilia majibu. Kesho tutaendelea. Mungu amependa. Barikiweni Uzima katika Neno, watumishi wa Uzima katika Neno. Mmekuwa baraka kwa taifa na mataifa, na watu wote wabarikiwe kwa sababu sisi tumekubali kumtafuta Bwana, kuomba kwa bidii kwa ajili ya Petro wetu. Pokea majibu katika jina la Yesu, yashikilie mapatano Mungu ameyajibu. Omba upewe, omba upewe, na kila ambaye anapokea. Na tumepewa mkate, tumepewa samaki, tumepewa yai, sio nge, sio nyoka, sio jiwe.